Rais Samia Suluhu kwa kutuletea huduma hii kwa ukaribu zaidi, maana tulikuwa tunapata shida za kutoka labda kwenda Haydom, Singida mjini au Makiungu, Itigi, lakini sasa kama wametusogezea huduma hizi karibu, tunashukuru sana, na endelee kutuletea huduma zingine za muhimu kama hizi.
Naishukuru serikali kwa kutuletea huduma hiyo hospitali ya wilaya, na tunashukuru kwa kutujengea jengo hili kubwa la wagonjwa mahututi. Kwa hiyo naomba angalau serikali ituongezee wataalamu au ituletee wataalamu ili waendelee kutuhudumia vizuri katika hospitali yetu.
Huu mradi umejengwa na mkandarasi ambaye alitenda kwa gharama ya shilingi milioni 380. Kwa hiyo hapo tuna upungufu wa milioni kama 40. Naiomba serikali ituangalie kwa sababu wakati tunatenda ndio ilikuwa ni tangazo na ilikuwa ni maelekezo ya kiserikali. Na baada ya serikali kugundua katika maeneo mengine majengo ya ICU pamoja na nyumba ya mganga yalikuwa yana gharama kubwa zaidi, wakabadilisha mfumo ijengwe kwa mfumo wa force account. Wakati ule sisi tulishajenga, tulifika mbali sana. Kwa hiyo haikuwa rahisi, tuliendelea na yule mkandarasi mpaka hapo tulipomaliza. Kwa hiyo niombe serikali itusaidie kuhakikisha kwamba tunamaliza ile milioni 40 iliyobaki kwa ajili ya kumlipa mkandarasi. Lakini pia tumshukuru sana rais wetu. Hiki alichokifanya kwa Singida DC, wananchi wamefurahi na wanaona jengo lililo zuri. Na uzuri wa hili jengo, hata kama linatibu wagonjwa wale mahututi, lakini ni jengo zuri kwa kweli. Kwa uhalisia wake tunamshukuru sana rais kwa kutupa jengo zuri. Linalofuata sasa, tumuombe tena kama alivyofanya kwenye majengo, awahimize watu wa MSD, watu wa idara ya TAMISEMI na watu wengine watuletee vifaa tiba haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu vifaa hivi vikipatikana kwa wakati tutaendelea kuwasaidia watu wa Singida. Kama unavyoliona eneo hili kwa sasa limeshajaa majengo na huduma zingine zinaendelea, na tayari hospitali imeshaanza kufanya kazi kwa kutibu watu wachache. Kwa hiyo tutakapoanza rasmi, nitashukuru sana kama tutapata vifaa tiba kwa wakati.
Baadhi ya halmashauri wamefanya miradi kupitia force account, lakini mimi naishauri serikali majengo ya kitaalamu kama ICU kujenga kwa force account huwezi ukapata matokeo chanya. Haya ni majengo ya kitaalamu. Majengo kama odi, majengo kama jengo la kufulia, majengo ya kawaida, majengo kama madarasa, tukitumia force account ni sahihi. Lakini haya majengo ya kitaalamu, maabara, tuna theater, jengo kama ICU, majengo ya mionzi, yale ni majengo ambayo kiukweli serikali itafakari upya kujenga majengo haya kwa kutumia wataalamu na sio tu kumwangalia mtu ana uwezo wa kujenga. Kweli mtu ana uwezo wa kujenga, lakini ndani ya jengo lile kuna vitu vya kitaalamu ambavyo hata kwenye michoro inawezekana loko fundi akashindwa kutafsiri mchoro.
Kwanza nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kukumbuka eneo hili hasa wilaya ya Singida vijijini na kuwekeza katika kuboresha huduma za afya katika eneo hili. Kwanza tuna hospitali kubwa sana, lakini katika hospitali hii tumejengewa jengo la ICU ama wagonjwa mahututi ambalo kwa Tanzania nzima hadi sasa ni jengo bora bora katika ujenzi wa nje, lakini pia hata huko ndani tunaamini litaenda kutoa huduma bora kwa wananchi wa eneo lote hili.